Mpendwa mtazamaji wa Ndomba TV, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Leo tuko pande za Alivia Talent katika ofisi zetu za Ndomba TV. Tumekusanyika hapa na wenzangu juu ya kujadili mada ya vijana, manake inaonekana maadili yamemomonyoka sana katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo nichukue nafasi kwa ajili ya kuwakaribisha, tukianza na ustazi hapa, nikukaribisha ili mtazamaji kufahamu. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kesi Salum Rashidi.
Okay. Pastor, karibu sana.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Ndio.
Mimi naitwa Pastor Imani, tuko pamoja.
Asante sana. Okay, tumeambatana na mama. Mama, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa majina naitwa Marita Juma.
Okay, asante sana. Okay, mada yetu inasema malezi. Mada yetu leo ni malezi, lakini kipindi chetu ni Ijue Kesho Yako. Kwa hiyo mada yetu leo ya malezi tutaijadili. Inaonekana kwamba maadili katika jamii yamemomonyoka sana. Vijana wetu wana maadili mabovu katika jamii. Sasa ndio maana tukaitana ili tukae juu ya kujadili kwa ajili ya vijana.
Naam. Naam. Yeah.
Amina. Kwa ajili ya vijana. Sasa nikianza na ustazi hapa, unasemaje kuhusu jambo hili? Je, vijana kweli wana maadili mabovu katika jamii?
Maadili yapo mabovu sana na kinachochangia sana sana tu kumwasi tu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mtumishi hapa anasemaje juu ya vijana wenzetu maadili yao?
Maadili kiufupi ni kwamba hamna maadili, vijana wameporomoka, maadili hamna kabisa.
Ndio. Okay. Na mama unasemaje juu ya vijana?
Nashukuru vijana kwa hamna maadili kabisa, kwa sababu hawana hofu ya Mungu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapo ni hofu ya Mungu. Maana hapa jambo kubwa hapa ni hofu ya Mungu, hawana wanapoteza upendo na Mungu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay. Sasa okay, tukirudi sasa sababu kubwa ambayo inawafanya hao vijana sasa ili wabadilike, lakini wengine wanalelewa katika jamii zao wakiwa wako vizuri, wanalelewa katika nyumba za wazazi wao wakiwa vizuri, wanazaliwa wanakuwa, lakini wanalelewa vizuri. Sasa kinachopelekea zaidi, sababu kubwa ambayo inawafanya wabadilike ni inaweza kuwa ni nini? Karibu sana ustaz.
Ni nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kinachofanya mpaka waharibike ni watoto kuhusu nini? Makundi.
Okay.
Yaani makundi na vichocheo vya kuuni. Yaani maanake mtoto akishamtengeneza kwenye jamii, ukimtengeneza vizuri lakini ataenda kuharibika na makundi. Yaani kwa sasa hivi wanaharibika, wanavuta mabange, umeona wengine wanavaa nguo ambazo zisizokuwa na madini. Yaani kwa ajili ya bali tunachosema toka mara kwanza. Hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yaani ndio hajamweka mbele sana.
Ndio. Okay, asante sana ustaz. Pastor hapo unasemaje?
Asante kwa kunipa nafasi hii.
Ndio.
Pia kinachosababisha vijana kuharibika sana kama alivyosema mtumishi hapa ni makundi ambayo wanaokutana nayo.
Ndio. Ndio. Okay.
Kulelewa wanalelewa vizuri, isipokuwa makundi ambayo wanayokutana nayo au changamoto wanazoipitia baada ya kukutana nayo makundi, ndio wanaharibika.
Ndio. Okay. Okay, asante. Mama, kwa upande wako unasemaje juu ya hao vijana? Yaani maadili yao ni hatari. Mama unasemaje kinachosababisha hao vijana wakabadilika ni nini?
Na vijana wanabadilika kwa sababu hofu ya Mungu hawana. Unakuta wengine wana hofu ya Mungu, lakini akishaingia huko mtaani akajichanganya huku na huku na huku, ndipo mtu anaacha hofu ya Mungu, anajichanganya ingia kwenye mabadiliko.
Ndio. Okay. Okay, sasa narudi hapa, lakini wazazi tunao eti. Wazazi tunao. Na wengine nimemsikia ustazi hapa anasema, ustazi anasema kuna wengine wazazi yao inakuwa hawana maadili. Sasa wazazi wapo, kumbuka wanavaa hayo mavazi, wazazi wapo, inakuwaje hiyo?
Yaani inategemea na mzazi. Maana kuna wazazi wengine wao wanaona mwanaje anachokifanya ni sawa, kwa sababu siku hizi kuna mzazi mwingine hana sauti kwa mtoto.
Ndio.
Mtoto anakuwa na sauti kuliko mzazi.
Ndio.
Umeelewa? Mtoto anafanya vile anavyotaka yeye, mtoto anakaa anamwangalia. Anaona sawa tu anachofanya.
Ndio.
Leo kavaa kigauni kidogo anamwangalia.
Ndio.
Kesho anavaa hichi si anasema si toko vile, si nini ndio si dada gani anamwangalia.
Ndio. Ndio.
Kesho kutwa anaanza kubadilika mtoto kidogo kidogo.
Ndio.
Mara anafahamu mavazi ya uchi sasa asitambua.
Ndio.
Ndio nimeshasema hapo kwa mara ya kwanza. Hofu ya Mungu imefanya hakuna sasa hivi.
Ndio.
Kumjua Mungu. Yaani mtoto sasa hivi wengi sana wanakimbilia katika mambo ya Tunasema utandawazi, lakini kukaa chini kujisomea kumjua Mwenyezi Mungu, hilo swala sasa hivi halipo kabisa, halipo hata kidogo.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Asante sana. Pastor unasemaje Pastor Manda?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Vijana pia tunazungumzia kwamba kwa kweli wameporomoka.
Ndio.
Mavazi wanayovaa pia yanakuwa hayana heshima. Wanavaa mavazi ambayo yametoboka, yamechanika, mara huyu amevaa mlegezo, huyu amevaa nini, kwa hiyo inakuwa haieleweki.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo haileti picha nzuri sana.
Ndio.
Lakini tunaangalia kwa namna nyingine, vijana wanapoona kwa namna hiyo wanasema wanashawishika, lakini hiyo kumbe hawajui kwamba wanapotea.
Okay. Okay.
Hiyo haifai kabisa.
Okay. Mama wewe unasemaje kuhusu mavazi ya vijana siku hizi? Sababu kuna mwingine anaweza kukuta amenunua nguo, anaenda dukani ananunua imechanika chanika, yaani nianzie huko kuchanika chanika chanika, alafu anavaa anaweza sasa namuona. Mama wewe unasemaje kwenye hili? Vizuri kweli?
Hamna, sio nzuri kabisa.
Ndio.
Nishauri kwa wazazi wazingatie kukaa na watoto wao, kuwafundisha kuwapatia maadili mema,
Ndio. Okay.
kuwa nao karibu, kuwafundisha neno la Mungu.
Okay. Okay, sasa tuende moja kwa moja, ni nini sasa hasa ili kifanyike hasa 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 kifanyike ili hawa vijana waweze kubadilika? Nini kifanyike?
Yaani kinachotakiwa kifanyike ni kukaa chini na watoto vizuri,
Ndio. Ndio. Ndio.
kuwafundisha maadili mema. Yale maadili mema tunazungumzia ni kumjua kwanza Mungu, sababu kama Mungu kumjua tunasababisha sisi vile wazazi.
Ndio. Ndio.
Na maana sisi wazazi tukikaa chini pamoja tukisema kwanza leo mtoto wewe ushike juu huu uende chuo kasome madrasa kama ile ya Waislamu, inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoona tukae chini tuwaonyeshe njia ambayo ya kupitia watoto, kupitia maana yake kwenda kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Lakini bila hivyo hao watoto kila siku watakuwa bado tunawahoji, wanapotea hivi tunaangalia, wanapotea na wale. Hawana hofu ya Mungu kabisa. Umeelewa? Yaani kikubwa inatakiwa zaidi tuwafundishe maadili yaliyokuwa mema, wamjue Mungu. Ikifika muda wa sala basi watoto waingie msikitini, ikifika muda wa kwenda kanisani watoto waingie kanisani, ili pale kwa hofu ya pamoja.
Okay. Sawa sawa. Jambo jema sana. Pastor wewe unasemaje kwenye
Mimi nachoweza kusema cha kuongezea ni kwamba nini kifanyike. Vijana wanatakiwa kwanza waende kwenye mstari ulionyooka. Kwanza wanatakiwa wamjue Mungu, wafanye watii wazazi.